Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini hii leo. Na leo kumbuka ni Mei 31 mwaka 2023, siku ya mwisho kabisa ya mwezi huu. Basi nikikuletea kipindi hichi cha udondozi wa magazeti, naitwa Mroki Mroki, karibu. Mtazamaji wa NEC Online TV, kama ilivyo ada, lazima nikupitishe kidogo katika majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na leo nitakujuza kuhusu uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza siku ya uteuzi wa wagombea, ambapo wagombea wote watatakiwa kuwasilisha fomu zao za uteuzi tume. Fomu hizo sharti ziwasilishwe katika ofisi za tume si zaidi ya saa 10 kamili jioni siku ya uteuzi. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa karibu katika udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti yetu ya leo. Na leo tunaenda moja kwa moja kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe leo ndo linatufungulia kipindi chetu na habari kubwa. Wao wanasema bangi katika biskuti, keki, uchunguzi wa baini pia imo ndani ya majani ya chai, kahawa, juisi na asali. Dkt. Mwinyi asisitiza hatoficha kitu, ripoti ya CAG Zanzibar. Lakini habari nyingine ambayo imepewa uzito gazeti la Nipashe nasema Biden ang'aka sheria ya ushoga Uganda. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti Nipashe wenyewe wanasema Yanga yatanguliza mashushushu Algeria, lengo kuu kukwepa hujuma za Waarabu kuelekea mchezo wao. Tukienda gazeti Habari Leo, gazeti Habari Leo wao habari kubwa zaidi wanasema bosi wa zamani Ikulu afunguka. Ni bosi gani huyo? Ukipata gazeti Habari Leo basi utaweza kujua ni bosi gani. Lakini habari nyingine inasema mkakati kitaifa diplomasia ya uchumi waja. Na habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa na Waziri wa Nishati January Makamba pale. Habari upande wa michezo, gazeti Habari Leo wao wanasema safari Yanga Algeria yaiva, safari ya Yanga Algeria yaiva. Lakini habari nyingine inasema Mayele Inonga waitwa DRC, ni kwenye timu ya taifa hii. Sasa tukiingia gazeti Uhuru, gazeti Uhuru anasema faida ziara ya Rais Samia nje ya nchi zatajwa. Dkt. Mwinyi awaonya watakao tajwa ripoti ya CAG. Ni rais wa Zanzibar huyo ametoa onyo. Lakini habari michezo, upande wa michezo, habari za michezo, gazeti Uhuru wao wanasema mbinu mpya Yanga. Ni mbinu gani hizo? Basi ukienda gazeti la Uhuru utazipata. Lakini inaonekana picha kubwa sana pale ya Fiston Mayele. Haya, Mwananchi wao habari kubwa kabisa wameipa uzito, anasema uraia pacha ni shughuli pevu. Ndo habari kubwa hiyo. Lakini anasema Mwinyi ataja sababu miradi kutolewa bila zabuni. Majaliwa fanyeni kazi msitishwe na lawama. Waziri mkuu huyo amewataka watu kufanya kazi. Lakini gazeti Majira wao kubwa zaidi wanaandika serikali yatangaza vita kali nchini. Ni vita gani hiyo? Sasa gazeti la Majira utaweza kuijua. Lakini habari nyingine inasema Majaliwa fanyeni kazi msiogope lawama. Haya, tukiingia gazeti la Mwana Sport, gazeti ambalo linatamatishia kipindi chetu leo hii cha udondozi wa habari za magazetini, linasema Mayele kulipwa milioni 53 kwa mwezi. Yanga kulamba bilioni na ushe, Shiva ajadiliwa. Hapa ni dalili kabisa kwamba tayari Mayele anauzwa huyu. Kwamba yeye Yanga wenyewe watalambwa bilioni huko na zaidi. Basi habari nyingine inasema Simba yafuata beki Ivory Coast. Wameruka sasa kwenda huko Ivory Coast kutafuta mlinzi huyo. Haya, basi tumetamatisha habari zetu za magazeti leo hii kwa gazeti hilo la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumetamatisha kipindi chetu cha udondozi wa habari za magazetini siku hii ya leo. Lakini kumbuka tumekupitisha katika magazeti mbalimbali, lakini pia tumekujuza kuhusu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Naitwa Mroki Mroki, kwa heri.